Kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine watu hawajavielewa vizuri kuhusu Stendi. Nadhani kwanza mgogoro ambao waliokuwa nao ulifikia climax, ulifika kwenye kilele. Na mgogoro ukishafika kwenye kilele, ina maana madhara yake yanakuwa tena sio makubwa. Kwa namna ya kwamba kilele ni kujitoa kwa Acacia, ina maana ndio kilele cha mgogoro. Na sasa hivi tumeona watu ambao walikuwa wanachochea vuguvugu la mgogoro wote wamekaa kimya kwa sababu pesa iliyokuwepo haipo tena. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha viongozi waliopo sasa hivi akili yao yote ipo kwenye timu na kuangalia either kama wanaweza wakaufufua udhamini wa Acacia ama wakapata udhamini mwingine. Kwa ile disturbance iliyokuwepo kwa sasa hivi haipo tena. Mgogoro ni kwamba umeshafikia kilele na umetulia. Lakini kitu cha pili ambacho Stendi wanacho ni nidhamu ambayo kocha Patrick Liewig alitengeneza tangu msimu uliopita. Kama unavyoona, Liewig alikuwa hataki kuwa na star kwenye kikosi chake, na hii ndio sababu mara kwa mara alikuwa akigombana na mtu kama Haruna Chanongo, Elias Maguri, Abu Ubwa. Mara nyingi alikuwa akigombana nao. Alikuwa anataka timu yake wachezaji wote wawe level, na hii ilisababisha Hassan Dilunga akaondoka pia mapema kwa sababu alikuwa anataka wachezaji wote wawe kama timu. Mchezaji mmoja anapoonyesha tabia ambazo haziendani na wachezaji wengine, anaiharibu timu. Ukiangalia mtu kama Jacobo Masawe, Amri Kiemba, mtu kama Pastori Atanasi walikuwepo msimu uliopita, walikuwa wanafanya vizuri na wameshaona sasa tuko pamoja. Mtu kama Kasim Serembe. Sasa ule muunganiko walipotengeneza, wakiongeza na usajili ambao wameufanya sasa hivi kumrudisha mtu kama Abbas Chidiebere, kumuongeza mtu kama Adam Kingwande kwenye kikosi chao, imeongeza wigo mpana na uchaguzi kwa kikosi chao. Na hii ndio kitu ambacho kinasababisha timu imekuwa na consistency kubwa, kwa sababu timu alikuwa anajaribu kuijenga Patrick Liewig, wazo lake la kwanza ambalo alikuwa anakuja nalo hapa lilikuwa linaanza kutimia katika mechi hizi, katika timu hiyo, na tumeona matokeo yake yameanza kuonekana. Japokuwa ameondoka kwa sasa hivi, lakini tunaweza tukaona Stand ikiendelea katika mechi 3-4 kupata matokeo, kwa sababu sio kwa sababu ya kocha ambaye ataipokea, ni kwa sababu ya kitu ambacho alikitengeneza Patrick Liewig na ambacho kilianza kufanya kazi na matokeo tukaanza kuyaona. Na unapokuwa na timu ambayo ina nidhamu, lazima timu itafanya vizuri, kwa sababu umoja unakuwepo ndani ya timu, kila mchezaji anaiheshimu kazi yake, na mtu ambaye anajaribu kuleta mvurugano utamuona Patrick Liewig anajaribu kumsogeza pembeni. Tumeona katika mechi kabla ya mechi na Mbeya City, baada ya mechi na Majimaji, tumeona amemuondoa Athmani Bilali akamweka pembeni, akasema hapana, huyu mtu anataka kutuvuruga, tuna shida nyingi kwenye timu, wachezaji hawajalipwa fedha za usajili, wachezaji hawajalipwa mishahara. Kwa hiyo alikuwa hataki watu ambao wanaweka interference. Kwa hiyo ametengeneza kitu ambacho kimewafanya wachezaji wote wawe pamoja. Kila mchezaji anajaribu kuonyesha ana kitu gani. Hii ndio sababu kwa Patrick Liewig unaona mtu kama Abbas Chidiebere anaanzia benchi, mbali na kwamba alikuwa ni star pale kwenye timu, ameondoka, amerudi, amekuta mazingira mapya, anamwambia hapana, umekuja ndio, lakini kuna mtu kwenye nafasi yako anafanya vizuri, kwa hiyo anamweka benchi. Mtu kama Joseph Owino kabla hajaenda Oman alikuwa bado hajaanza, anamwambia umekuja, lakini hapa tuna watu kama Revocatus wanafanya vizuri, kwa hiyo utaingia taratibu kwenye kikosi cha kwanza. Na kitu ambacho kimesaidia, tunaiona Stand United sasa hivi inafanya vizuri na pengine inaweza ikafanya vizuri zaidi kwa hizi siku chache zinazokuja. Lakini kuhusu mgogoro, sidhani kama kuna mvurugano tena wa mgogoro ndani ya Stand. Kitu cha kwanza ambacho Stand United wanatakiwa kukifanya ni kutafuta mrithi sahihi. Unajua, unapokuwa na mrithi sahihi ambaye anaweza akaendelea alipoachia Patrick Liewig. Na tunaona kwenye makocha wetu wazawa tuna changamoto ya makocha ambao ni wa viwango vya juu. Tuna watu wachache kama Salum Mayanga au Mecky Maxime ambao wanaweza wakaisaidia timu ikawa na consistency kwa kutumia wachezaji hawa tulionao wa kawaida na kuendelea walipoishia. Kwa hiyo nadhani kwao kitu cha changamoto ya kwanza ni kutafuta kocha ambaye atakuwa ni mrithi sahihi, ambaye pengine na ni vision yake, maono yake yanafanana na Patrick Liewig, hasa katika suala la nidhamu na kuweka usawa katika timu. Hii inaweza ikawasaidia tukaona wakimaliza hata ndani ya nafasi tano za juu kwenye msimamo wa ligi. Na naweza nikasema wiki hii imekuwa na matukio ambayo miongoni mwa tukio hilo ni la Aggrey Morris, lakini kuna tukio labda kwenye ligi daraja la kwanza mkoani Tanga, Coastal Union na KMC. Ni matatizo ambayo tumeyalea sasa ndio yanafikia climax. Ni matatizo ya waamuzi. Tumekuwa na waamuzi ambao wanaruhusu mpira wetu uchezwe kwa kutumia nguvu kubwa sana. Na tunaporuhusu mpira wetu uchezwe kwa kutumia nguvu kubwa sana, tunahatarisha baadhi ya maisha ya wachezaji. Na hichi ndicho ambacho tumekiona kwenye mchezo wa Stand United na Azam.
Unaona mtu kama Aggrey Morris ndio ana reputation ya kucheza mpira wa nguvu. Nadhani anapofanya tackling, anapoenda kukaba, mwamuzi anatakiwa amwangalie kwa jicho la tofauti. Ni mtu ambaye anaweza akapanda akaruka akiwa na kiwiko juu ama akafanya kitu chochote, na tumeona kosa ambalo amelifanya kuruka kwa kiwiko na mguu kwa pamoja, kitu ambacho kimesababisha Abasirim Chidiebere avunjike taya. Kwa hiyo sidhani kama kilikuwa ni kitendo cha kiungwana na ni kosa ambalo halikuwa na adhabu hata ya kadi ya njano. Ni kitu cha kushangaza sana, lakini nadhani yawezekana Aggrey Morris mwenyewe akawa ana matatizo labda ya kisaikolojia. Maanake tumeona mwendelezo baada ya tukio la Abasirim Chidiebere, tumemwona Aggrey Morris dhidi ya Yanga amemchezea faulu mbaya Obrey Chirwa kwa kumpiga teke katika eneo hili baada ya kupiga mpira, na Israel Nkongo hakutoa hata kadi ya njano. Ni matukio ambayo sasa unayaelea kama anafanya tukio hilo kwenye uwanja wa Taifa chini ya mwamuzi ambaye ana uzoefu mkubwa Israel Nkongo, hapati hata kadi ya njano. Unategemea nini atakapoenda kucheza na timu kama Stand United? Tunaona ni ligi ambayo imekuwa na tuseme na msisimko aina yake, kwamba hakuna timu ambayo imeweza kujihakikishia tofauti na Stand United na Simba. Na Simba nadhani wanafanya kitu ambacho ni sahihi kwa wakati huu. Unapokuwa na ligi yetu ina title contenders watatu. Ukiachana na Mtibwa Sugar au Stand United ambayo imeingia sasa hivi kuleta changamoto, lakini mwisho wa siku zinakuwa ni Azam, Yanga na Simba katika mbio za ubingwa. Kwa chokifanya Simba, wameona wenzao hawana consistency, Azam hawana consistency, Yanga hawana consistency. Na timu hizi mbili zina matatizo ambayo ni tofauti. Yanga wamechoka, tunajua tangu mwaka umeanza wamecheza mechi zaidi ya 45, ni mechi nyingi, kwa sababu kwa msimu mmoja wanashauri angalau mechi 40 minimum kwa wenzetu ambao wana miundombinu mizuri. Kwetu mchezaji akicheza mechi 40 ni nyingi sana, anakuwa hoi, na ndicho ambacho wanacho Yanga, wanashindwa kuwa na consistency. Azam kwa upande wao wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao na benchi la ufundi na wana majeruhi wengi. Kwa hiyo wakati huu ni wakati ambao Simba tunaona wamecapitalize katika hiyo advantage. Hawa wachezaji hawajachoka, wamembakisha kocha Jackson Mayanja, wakamuongeza na Joseph Omoge ambaye historia yake tunaijua. Wamecapitalize kwenye advantage, wanacheza vizuri. Usajili waliofanya tunaona wana matokeo. Shiza Kichuya anafanya vizuri sana, lakini wana watu kama Lodit Mavugo naye hafanyi vibaya sana, huwezi kusema anafanya vibaya. Wana mtu kama Method Mwanjali anafanya vizuri. Ya, wachezaji wa kigeni tunawahitaji na wanatoa changamoto kwa wachezaji wazawa. Naamini viwango ambavyo vinaonyeshwa na wachezaji wazawa vimechagizwa kwa kiwango kikubwa na hawa wageni ambao wapo. Wachezaji wengi utakuta wazawa sio mtu ambaye anafikiria kazi yake sana. Anafikiria mimi nishakuwa star, lakini hawa wachezaji wengi wa kigeni utaona anajituma, utaona kwenye mchezo anataka afanye kitu, na nadhani wanajitahidi kuwapa changamoto ya kutosha wachezaji wetu.